Yes, popote unapotufuatilia mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana. Jina langu ni Messi Malio, ninaripoti kutoka katika mkoa wa Arusha na hapa nipo katika maeneo ya Kilombero katika kanisa la Calvary Temple. Tupo katika wiki ya maadhimisho ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kutimiza miaka 85 ngazi ya jimbo. Mwezi huu wa sita ni maadhimisho katika ngazi ya jimbo na leo tuko na jimbo la Arusha Kati. Tumeweza kufika mahali hapa na tumeweza kupata nafasi ya kushuhudia tukio la kuweza kuchangia damu ambapo washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Calvary Temple wameweza kushiriki kuweza kuchangia damu ikiwa ni kuelekea katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini ambapo kilele chake kitakuwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa sita mwaka huu wa 2024. Moja kati ya mambo ambao wameyafanya ya kijamii ni tukio hili la uchangiaji damu, lakini pia watafanya tukio lingine pia la kuweza kupanda miti ikiwa ni kuelekea kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na NYTV tupo kuhakikisha tunakuletea matukio yote yatakayoendelea hapa katika mkoa huu wa Arusha. Tutapata nafasi ya kuzungumza na askofu wa jimbo hili la Arusha Kati, mchungaji na Askofu David Molely ataelezea kuhusiana na tukio hili linaloendelea hapa, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na dokta au mganga kuweza kuelezea tukio hili la uchangiaji damu, namna ambavyo watu wameweza kujitokeza, kuweza kuitika, kuweza kutoa kufanya tukio hili la kuchangia damu kuweza kuokoa uhai wa watu. NYTV mtazamaji, tunakuhabarisha matukio mbalimbali popote unapotufuatilia, na nikusi usikose tukio hili ambalo litatokea au litafanyika katika siku ya tarehe 15 akiwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho ya jimbo la Arusha Kati hapa mkoani Arusha.
Mimi naitwa Askofu Dr. David Molely, ni askofu wa jimbo la Arusha Kati. Na kitu ambacho kwa kweli kimetusukuma kwa sehemu kubwa, kwanza tufahamu ya kwamba ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG kuwepo nchini, lakini pia tunaadhimisha miaka 5 ya jimbo la Arusha Kati. Na katika maadhimisho haya jambo kubwa sana au kiini kikubwa sana ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo Mungu ameyafanya katika kanisa letu. Hilo ndio jambo kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amefanya mambo makubwa katika kanisa letu. Kwa hiyo tunaangalia Mungu alikotutoa na sasa tuliko, na kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili la TAG. Kanisa hili limetoka mbali tangu kutoka kwa missionary, baadaye akapokea kiongozi Mwafrika au askofu Mwafrika Emmanuel Lazaro, na mzee huyu ameliongoza kanisa hili kwa zaidi ya miaka 20, na katika uongozi wake kanisa hili lilianza katika hali ya uchanga, lakini kwa uongozi wa mzee Lazaro aliliongoza kanisa hili kwa uweledi mkubwa sana, na Roho Mtakatifu alikuwa anamtumia sana. Mimi namkumbuka mzee huyu kwa sababu nimeokoka nikamkuta akiwa anafanya mikutano, na nakumbuka Roho Mtakatifu amekuwa juu yake sana sana sana, akimtumia kwa ishara na miujiza, na upako wa Mungu umekuwa juu yake. Nakumbuka kuna wakati ambapo Emmanuel Lazaro alifanya mkutano wa Injili na mimi nikahudhuria ule mkutano. Nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea sana kiasi kwamba nilikuwa nasikia mtetemo katika mwili wangu.
Na nikasema kama mimi ambaye nimeokoka nasikia mtetemo wa nguvu za Mungu wakati mzee Lazaro anahubiri, je, wenye dhambi? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi hawa. Mzee Lazaro ambaye amefanya kazi kubwa sana, ameliongoza kanisa letu na wakati ulipofika tukampata marehemu Ranuel Mwanisongole akaliongoza kanisa hili katika utulivu wa hali ya juu sana. Tunaona Lazaro Mungu amemtumia sana kulikuza kanisa, kulieneza kanisa na nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea. Emmanuel Ranuel Mwanisongole Mungu amemtumia sana stabilize kanisa, kwa maana ya kuliimarisha kanisa, kuliwekea mizizi. Na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amemtumia sana sana kuliimarisha kanisa hili kiimani na kiuongozi. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye kwa kweli wote ni mashahidi namna ambavyo Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, wakati kanisa linaanza tulikuwa sio wengi sana, lakini leo tunaongelea kuwa na washirika wengi, wachungaji wengi wameongezeka. Tunaona namna ambavyo Roho Mtakatifu yuko juu yake, amelikuza kanisa hili kwa idadi kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana katika maadhimisho ya miaka 85. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu mkuu ambaye amelipaisha kanisa hili. Kanisa limepata heshima katika nchi, limepata heshima Afrika, lakini pia limepata heshima ulimwenguni kote. Kanisa la TAG kwa sababu ya askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali, kanisa hili limepata heshima kubwa sana. Na viongozi hawa Emmanuel Lazaro, Ranuel Mwanisongole na Dr. Barnabas Mtokambali ni nguzo za kanisa la TAG, kwa sababu Mungu amewatumia kufanya mambo makubwa. Na mimi ninaamini katika theolojia kuna neno ambalo tunasema church theocracy. Church theocracy ni ule uongozi wa Mungu ambao Mungu anafanya mapenzi yake kupitia watu, na Mungu anatimiza mapenzi yake kupitia watu maalum. Kwa mimi naamini ya kwamba uongozi huu wa wazee hawa ni mapenzi ya Mungu. Tunaona kwamba namna ambavyo Mungu amewatumia kwa namna isivyo ya kawaida kwa ajili ya kulikuza kanisa na kuletea kanisa heshima kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la TAG kwamba limeongezeka. Na huduma hii tunaamini kwamba haitaishia tu hapa. Jana tulikuwa na katika maadhimisho haya pia tunawaridhisha vijana moto huu wa uamsho waweze kuendeleza. Na katika wiki hii tumekuwa na mambo mengi. Tumekuwa na mkutano wa Injili ambao unaunguruma kule Ngaramtoni na watu wanaokoka. Jana tu zaidi ya watu 30 waliokoka na miujiza inaendelea kutendeka. Lakini katika wiki hii pia tunakuwa na ibada maalum ya kuwarithisha vijana moto huu wa uamsho waweze kuliendeleza kanisa lao, waweze kulipokea kanisa lao na kuliendeleza. Na jana tulifanya mkesha mkubwa sana, na huu mkesha ulikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwarithisha vijana huduma hii na kanisa hili, waone kwamba kanisa hili ni la kwao na wana wajibu wa kuliendeleza kanisa hili. Kwa hiyo jana tulikuwa na vijana zaidi ya 500 katika kanisa hili la Calvary kwa makamu askofu wa jimbo, na vijana walikuwa wengi na wamehudumiwa na Roho Mtakatifu ametembea, na lengo kubwa ni kuwarithisha vijana hawa kanisa lao ili waliendeleze. Takwimu zinaonyesha Kwamba karibu asilimia 70 ya Watanzania zinaonyesha kabisa kwamba ni vijana kuanzia umri wa miaka 15 na 14 na kuendelea ni vijana, mpaka miaka 30 ni vijana. Kwa hiyo tumefanya mkesha huu kwa kusudi la kuwarithisha vijana hawa kanisa lao ili kwamba waweze kuliendeleza. Vijana wanalipokea kanisa lao na kuliendeleza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Na katika wiki hii ya maadhimisho ambayo kunaelekea kilele, itakuwa ni tarehe 15 siku ya Jumamosi, tarehe 15. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa wiki hii. Kuna mkutano wa Injili unaendelea. Jana tulikuwa na ibada kubwa ya kuwarithisha vijana moto huu wa uamsho na kuwakabidhi kanisa lao waweze kuliendeleza, kwa sababu asilimia kubwa ya wa TAG ni vijana. Na leo, siku hii ya leo ya tarehe 8, tumeamua kumshukuru Mungu kama jimbo la Arusha Kati kwa kufanya huduma za kijamii. Na huduma mojawapo ya kijamii ni kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa. Nimeongea na madaktari wakanieleza, mganga mkuu wa hospitali kadhaa hapa wakatueleza namna ambavyo damu ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama jimbo la Arusha Kati tukaamua tuweze kujitoa makanisa yetu yote kuchangia damu katika hospitali zetu za wilaya. Kwa hiyo leo tuna vituo mbalimbali. Tuna vituo mbalimbali, tuna kituo Longido cha kuchangia damu. Tuna kituo hapa Calvary ambayo section zote za Arusha mjini zinakuja hapa leo, na utaona kuna hema hapa. Section zote zinakuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya hospitali ili kupunguza janga la ukosefu wa damu katika hospitali zetu za wilaya. Lakini pia tuna kituo Kisongo ya kuchangia damu na wachungaji wako huko. Tuna kituo wilaya ya Monduli pale mjini, tuna hospitali ya wilaya kubwa, na tuna kituo pale kanisa letu la TAG la Glory Christian Center kwa kanisa la askofu wa jimbo, na tayari madaktari wameshafika hapo. Lakini pia tuna kituo Makuyuni kwa pale Monduli wilayani, section zote za section ya Arusha Mashariki, Arusha Magharibi, na wachungaji, viongozi na washirika wote watakuja pale. Lakini pia kule Makuyuni tuna kituo pale ambako section ya Minjingu na section ya Makuyuni, wachungaji na washirika wao watakuwa pale wakichangia damu. Na pia tuna kituo kingine, chuo cha Biblia, ambako section zote za Oldonyosambu, Lengijave, Kioga, Ngaramtoni yenyewe na chuo cha Biblia watakuwa pale wakichangia damu. Hii ni njia mojawapo ambayo hizi ni kazi au huduma ambazo tumeamua kufanya kama jimbo katika wiki hii ya maadhimisho kijimbo, kwa ajili kama ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu katika miaka hii 85 ya kanisa letu la TAG, lakini pia katika miaka 5 tangu kuzaliwa kwa jimbo la Arusha Kati.
Baba, una lipi la kuambia wana TAG kuelekea kilele cha maadhimisho yatakayofanyika Dar es Salaam tarehe 14?
Nachoweza kusema kwa wana TAG nchi nzima, swala hili la maadhimisho limetoka kwa Mungu. Na kama ambavyo askofu wetu wakati anazindua rasmi maadhimisho haya alitufundisha na alihubiri na alisoma maandiko ya kwamba kutuonyesha kwamba maadhimisho ni swala la kibiblia. Na Mungu anapenda kufanya maadhimisho ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Na wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri, waliambiwa wajenge vibanda, wanaita sikukuu ya vibanda. Hili ilikuwa ni kukaa chini Na kutulia na kumshukuru Mungu kwa jinsi ya Mungu alivyowatoa katika nchi ya Misri. Na kwa hiyo na sisi swala hili ni la kibiblia, ni maandiko yanataka kumshukuru Mungu, na mimi natoa wito kwa wana TAG wote nchi nzima, tuungane na Baba Askofu Mkuu na kamati yake, na tuhamasishe. Sisi kama viongozi wa jimbo tunahamasisha waangalizi, na waangalizi wahamasishe wachungaji, na wachungaji wahamasishe washirika wote. Tuhakikishe kwamba tumeelekea Dar es Salaam kuungana nchi nzima pamoja kumshukuru Mungu, kufanya maadhimisho haya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya katika kanisa la TAG nchi nzima. Kwa hiyo nawatia moyo na natoa wito kwamba tuungane pamoja, tuhamasishe, tutoke kwa wingi, na hasa sisi jimbo la Arusha Kati na Kaskazini kwa ujumla, tuhamasishe, tuhakikishe kwamba tunatoka kuhudhuria maadhimisho haya ya kitaifa.
Langu naitwa Mrs. Margaret Dominic Ringo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mshirika wa kanisa la Calvary Temple hapa Arusha. Na siku ya leo nimekuwa miongoni mwa wachangiaji wa damu na nimekuwa wa kwanza katika kuchangia damu. Kitu ambacho kimenivuta na kunigusa niweze kuchangia damu ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zangu ambao wapo katika hitaji la damu, ambao wako mahospitalini. Kuna ambao wako katika hospitali zetu na wanahitaji kusaidiwa damu, na hivyo nimeona mimi niwe miongoni mwa wale ambao leo wanatoa damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu hao.
Na waambiaji wale ambao nao zoezi hili bado hawajafanya lakini linaendelea, na una lipi la kuwahamasisha na waungane na wewe kwenye zoezi hili?
Kwa kweli nawatia moyo, kama huna shida ya afya ni vizuri ukawa miongoni mwa wale ambao watachangia damu siku ya leo, kwa sababu utakapochangia damu utamsaidia Mtanzania mwenzako ambaye yupo katika hali ya kuhitaji msaada wa damu.
Yes, mtazamaji, tupo Ngaramtoni. Hiki ni kituo cha pili cha uchangiaji damu, ambapo kituo cha kwanza kilikuwa pale Kilombero, na hapa tumefika kuweza kuangalia zoezi zima la kuchangia damu linavyoendelea. Tunatamani tutaongea na msimamizi mkuu wa kitengo cha damu, atatueleza mchakato mzima wa zoezi zima la kuchangia damu ulivyokwenda, lakini bila shaka tunaweza kupata nafasi pia kuweza kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuchangia damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa zoezi la kuchangia damu.
Namshukuru Mungu.
Naomba tukufahamu, unaitwa kaka nani?
Naitwa Deogratias Michael Andrew.
Tuambie zoezi limeendaje?
Kwa upande wangu namshukuru Mungu lipo vizuri.
Hakukuwa na hofu kidogo?
Hofu kidogo ilikuwepo.
Ni kwa mara ya ngapi umechangia leo damu?
Hii ndio kwa mara ya kwanza.
Kwa nini siku zote hujawahi kuchangia? Labda ulikuwa na hofu?
Hamna. Yaani labda mazingira yaliokuwepo ndio alikuwa sipati muda wa kuchangia damu. Mimi kwangu hapa mimi namshukuru tu Mungu tu.
Na unawaambiaje wale ambao hawajawahi changia damu, wewe ukiwa siku yako ya kwanza kabisa na unafurahia kushiriki kwenye zoezi hili, unawaambiaje wale ambao hawajawahi kutoa damu?
Wale ambao hawajawahi kutoa damu wasiogope. Wasiogope, waje wasaidie watu kwa sababu wengine wana mahitaji. Waje wasaidie.
Yes, mtazamaji, ni mwendelezo wa zoezi la uchangiaji damu unaoendelea katika vituo kadhaa hapa mkoani Arusha, katika jimbo hili la Arusha Kati. Tumetoka kituo cha kwanza kilicho kuwepo kule kilichofanyika pale Kilombero, lakini cha pili tukio hilo limefanyika pale Ngaramtoni katika chuo cha Northern Bible College, na hapa tupo katika kituo cha tatu na cha mwisho ambapo tutahitimishia hapa zoezi hili kwa jimbo hili la Arusha Kati, ambapo wao wameamua kuhakikisha wanaweza kufanya tukio hili la kijamii kuweza kuchangia damu, kuweza kuokoa uhai wa wananchi. Na tutapata nafasi ya kuzungumza na daktari au muuguzi ambaye anasimamia zoezi hili, tusikie akituambia zoezi hili limeendaje, lakini pia kama tutapata pia nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wamechangia damu.
Jina naitwa Wilfred Mkese, Ni mkurugenzi wa idara ya CS katika jimbo letu la Arusha Kati, na nimejitokeza kuwa mmojawapo wa wachangiaji wa damu kwa sababu kwanza nimeshuhudia hitaji la damu katika hospitali likiwa kubwa, lakini la pili nimeungana na ujumbe wa askofu wetu wa jimbo Dr. David Molely ametuelekeza tuweze kuhamasisha jambo hili katika kipindi hiki tunapoadhimisha miaka 85 ya kanisa letu kuwepo nchini na miaka 5 ya jimbo letu kuanzishwa hapa katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi tumepewa maelekezo hayo ya kuhamasisha watu wetu wanaowaongoza. Kwa hiyo na mimi jana niliwatia moyo sana, ikiwa ni sehemu ya kutimiza yale ambayo ni maelekezo ya askofu wetu. Kwa hiyo nimewatia moyo vijana wajitokeze. Sasa na mimi lazima niwe mmoja wapo, sije kawa kiongozi wa kuhamasisha alafu kiongozi mwenyewe anasema alafu hagusi. Kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo yamenisukuma ili niweze kuchangia damu.
Kwa majina naitwa Gerard Gideon, ni mtaalamu wa maabara kutoka hospitali ya wilaya Monduli. Tunashukuru kwa kualikwa na wenzetu wa TAG kwenye zoezi la uchangiaji damu. Tunawashukuru sana kwa sababu wanaenda kuokoa maisha ya mama na watoto na pia wenye uhitaji wa damu, wale waliopata ajali au wenye upungufu wa damu. Yeah. Tunawashukuru na wamejitokeza kwa kiasi chake, tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Makanisa mengi mmejitahidi sana kipindi cha maadhimisho yenu kutualika. Ni kanisa kama ile TAG na wengine wa Sabato, mara nyingi huwa wakifanya mazoezi mnatualika kwa ajili ya kuchangia damu. Pia na sisi huwa tunapenda kuja kuomba makanisani kuchangia damu kwa sababu ndo penye waumini na ndo penye wateja wengi wa kutoa damu, na wenye vigezo wengi wako makanisani, na pia wengi wana huruma ile ya kimungu inayowezesha kuja kuchangia wakijua ni matendo ya imani.